Ndugu waandishi, leo tupo hapa kushirikiana na wenzetu taasisi ya RTCN, taasisi isiyo ya kiserikali iliyoamua kuwaunganisha wadau wanaofanya shughuli za utalii. Lengo kuu ni kukusanyika hapa leo ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli katika kukuza na kuendeleza utalii hasa wa ndani kwa kuzindua wiki ya kuhamasisha utalii mkoa wa Morogoro, hasa ndani ya manispaa yetu ya Morogoro. Ndugu waandishi, yafuatayo yatafanyika katika wiki hii: kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, kutangaza fursa za utalii zinazopatikana ndani ya mkoa wetu ili wawekezaji wapate kuzijua waje kuwekeza, kuhamasisha na kukuza utalii wa ndani kwa vitendo. Ndugu waandishi, serikali inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli, nyinyi ni mashahidi, inafanya juhudi kubwa sana za kukuza na kuendeleza utalii. Kitendo cha serikali yetu kununua ndege na kuanza safari za nje ya nchi yetu ni kiashiria tosha cha dhamira ya rais wetu na serikali yake kuamua kukuza na kuendeleza utalii katika nchi hii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kuweka na kuboresha sheria mbalimbali za kulinda wanyama pori na mapori ya hifadhi, pia hiki ni kiashiria cha serikali yetu kutaka kukuza utalii. Ndugu waandishi, na sisi wana Morogoro tuna kila haja ya kushiriki kikamilifu katika wiki hii, ukizingatia mkoa wa Morogoro ni moja ya mkoa una utajiri wa vivutio vingi vya utalii kama vile hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa, pori la akiba la Selous, pori la misitu ya asili Mkingu, milima ya Uluguru, bwawa la Mwalimu Nyerere, reli ya mwendo wa kasi na reli ya kati, boma la Mahenge, maporomoko ya maji Hululu, jumuiya ya hifadhi wanyamapori wa Mimbiki, vivutio vya mali kale na historia na vivutio vingine vingi. Ndugu waandishi, sekta ya utalii ina fursa nyingi sana ambazo tukiamua kuwekeza mkoa wetu utaongeza mapato mengi na kukuza ajira kwa vijana na kuinua uchumi wa mkoa na taifa kwa ujumla. Tunakaribisha wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania kuja kuwekeza katika sekta ya utalii hapa Morogoro, hasa manispaa yetu. Unajua manispaa kwenye mlima wa Uluguru kuna mambo mengi sana kule. Ukipanda mlima ule na ukifika maeneo yale, viko vivutio vingi sana, lakini havijatangazwa. Tuna watalii wanakuja manispaa hapa, wanapita kama alivyosema mtangulizi, hatuna vivutio jinsi ya kuvitangaza. Kwa mfano vitabu, watalii utakuta wanasambaa. Kwa mfano juzi kuna graduation imefanyika, wanafunzi sio chini ya 2000 wako wanatembea tembea, lakini tunawatangazia utalii, si lazima watoke nje ya nchi. Tunawatangazia kwa vitabu, kwa aina gani, kwa kuna vivutio gani, ili nao vile vile kama hivyo wanavyosema, baada ya kufanya kazi kubwa wanakwenda kupunguza stress. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati sisi tuko shule tulikuwa tunakwenda sana, tunapelekwa sana, badala ya kufanya graduation tulikuwa tunaenda huko juu kutembelea. Kuna sehemu zimeandikwa namba za Kirumi, Warumi zamani waliandika namba zao kule, lakini hakuna mtu anayefahamu. Kila mtu anajua kuna mlima wa Uluguru. Ni matumaini yangu uwepo wa taasisi hii ya RTCN na kuanzisha kwa kampeni hii ya kuhamasisha utalii Idadi ya watalii wa ndani na nje watakaotembelea vivutio vyetu itaongezeka maradufu. Ndugu waandishi, nafahamu bado tuna changamoto mbalimbali zinazokwamisha sekta ya utalii kukua katika mkoa wetu kwa baadhi ya maeneo, mfano miundombinu ya barabara, sehemu za malazi. Pia pamoja na kuwa na vivutio vingi lakini havijatangazwa inavyotakiwa. Lakini ninaamini serikali yetu itaendelea kuimarisha miundombinu hiyo ili vivutio vyetu kuwa katika hali ya kuridhisha na kutambulika kwa watalii wa ndani na nje. Ndugu waandishi, ndani ya wiki hii kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitaratibiwa na taasisi ya RTCN. Shughuli hizo kama vile michezo mbalimbali, ziara za kutembelea hifadhi ya taifa Mikumi na milima ya Uluguru, kutoa elimu kwa jamii kuhusu utalii, maonyesho ya biashara kwa wajasiriamali pamoja na kazi za sanaa, wasanii mbalimbali kutumbuiza. Ndugu waandishi wa habari, na nyie mna jukumu kubwa la kutangaza utalii. Ni njia mojawapo nyepesi ya kupeleka message ya utalii ili watalii waweze kufahamu. Mimi naamini vituo vingi au mitandao ya kijamii, badala ya kuandika propaganda zisizokuwa na mpango, tuandike taarifa za utalii wetu katika manispaa ya Morogoro na mkoa mzima na taifa zima. Asanteni sana kwa kunisikiliza.